Sina shaka wewe ubuheri wa afya na bila shaka unaendelea kutufuatilia mubashara kabisa ndani ya FGA TV. Mimi siachi kukujuza yale ambayo yameendelea kuandaliwa, kama ambavyo tangu mwanzo nimekwambia kwamba hakika itakuwa ni patashika na nguo zitaweza kuchanika ndani ya mwezi maarufu kabisa, mwezi wa wapendanao huu wa mwaka wa 2023. Napata nafasi nyingine ya kuzungumza na miongoni mwa Nursery Queens, kama ambavyo nilikwambia tangu mwanzo kwamba mtanange huu utahusisha Primary Queens na Nursery Ladies, na bila shaka napata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa Nursery Ladies, naye anayo machache ya kutueleza kuelekea katika siku ile pekee, lakini pia ya kipekee sana ambayo itakuwa ni mtanange mkali na mvutano mkali kati ya Primary Queens na Nursery Ladies. Bila shaka tuanza tuweze kujua majina yake, lakini bila shaka tuweze kujifunza mawili matatu kuhusiana na mwezi huu mzuri kabisa, mwezi wa pili ambao tarehe 14 inakuwa ni siku kuu ya wapendanao almaarufu kama Valentine Day. Madam, habari yako?
Nzuri.
Tungetamani tufahamu majina yako na bila shaka pia tufahamu unafanya nini ndani ya Fountain Gate Academy.
Kwa majina naitwa Sarah Jackson Msoka.
Karibu.
Mimi ni mwalimu wa shule ya awali.
Wow. Sara, huu ni mwezi wa pili na bila shaka miaka kadhaa tangu huko nyuma watu wamekuwa wakiangalia mwezi wa pili kama mwezi wa wapendanao. Tunatamani tujue wewe kwako unaopokeaje mwezi wa pili huu wa mwaka 2023 ukilinganisha na miezi ya pili ya miaka mingine huko nyuma iliyokwisha kupita. Karibu.
Sina budi kufuata maneno ya wahenga kwamba mwezi wa pili ni mwezi wa wapendanao, hatuna budi kupendana na pia tupo tayari kushirikiana katika mtanange wetu ambao utafanyika hapo siku ya Ijumaa saa 5 kamili. Sisi tuko tayari, tumejiandaa vilivyo, yani mapema sana, mapema mno tutakuwepo uwanjani.
Safi kabisa. Tulipata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa Primary Queens, wao wakasema kwamba hakika maandalizi yao wanayaamini na wamejiandaa kuhakikisha kwamba hiyo siku itakuwa ni siku ya upendo, lakini upendo wao watauonyesha kwa kuhakikisha kwamba wanawacharaza goli za kutosha. Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao watahusika moja kwa moja na mtanange ule, na bila shaka upo upande wa Nursery Ladies. Sema neno kuelekea mtanange huo ili mpenzi mtazamaji aweze kujua nini hasa ambacho kitakuwepo ndani ya mazingira hayo, lakini pia na nini ambacho ninyi kama Nursery Ladies mmejiandaa kuwakabili Primary Queens. Karibu.
Sisi kama Nursery Ladies hatuna maneno mengi sana, sisi hatupigi kelele sana. Sisi tunawaomba uwanjani wafike mapema sana, wana goli zao tatu za uhakika na ni za haraka haraka sana. Walete mapema sana, walete.
Imeaminika kwamba mara nyingi watu wenye kimo kama cha kwako huwa wanacheza wing, wanacheza pembeni huku washambuliaji wa pembeni. Wewe tungetamani kujua namba ambayo utasimama nayo siku hiyo ni namba ngapi, na bila shaka utaitumikia kwa staili gani? Karibu.
Mimi nitakuwepo golini.
Ah, goalkeeper.
Nitakuwa goalkeeper, kwa hiyo haina shida na sitoruhusu goli lolote kupita katika nyavu zangu.
Kwa hiyo unawaahidi mashabiki kwamba lazima uondoke na clean sheet.
Lazima clean sheet ya uhakika na ni ya lazima.
Aisee, mimi nikushukuru sana, nikutakia muda mwema. Safi sana. Ya namna hiyo, na huyu alikuwa ni miongoni mwa Nursery Ladies akijaribu kutuambia kwamba yeye ndiye mlinda lango. Hakika utaweza kuona mambo mazuri na mengi ambayo ameandaa kuhakikisha kwamba lango lake linaendelea kuwa salama. Karibu sana, na hii ni FGA TV.